Well, Wema Sepetu naye amerudisha majibu kwenda kwa Zarina Hassan ama Zari the Boss Lady, na hii ni baada tu ya Zari kumshushia majibu ya kidogo ambayo hayana staha, kumwambia mwenzake amekonda. Well, hatimaye Wema Sepetu naye amerudisha jibu kwa Zari the Boss Lady, na nilikusogezea habari nikakwambia hawa watu bana huenda wana kabifu fulani hivi ambako kila mmoja hataki kuachilia. Kwa namna moja ama nyingine tunafahamu historia ya mahusiano ya Diamond pamoja na Wema Sepetu, lakini pia tukaona mahusiano ya Zari pamoja na Diamond Platnumz. Kwa hiyo ni watu ambao huenda labda walipokonyana huko kipindi cha nyuma nyuma, sina historia yao vizuri, lakini tunafahamu pale Diamond Platnumz alipokuwa kwenye mahusiano na Wema Sepetu alikuwa naye muda mrefu, alivyokuja kuachana ndo mara tukaja tukamwona Zari sijui nani na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo huenda labda Zari bado ana vitu fulani ambavyo ameviweka moyoni mwake kuhusiana na Wema Sepetu, na ndo hilo hilo bifu ambalo analiendeleza hata kwa Hamisa Mobetto. Anaamini kwamba hawa watu ni watu ambao labda, kwa sababu unajua unapomzungumzia Zari sio kwamba alinyang'anywa mtu na yani ugomvi wake si kama wa Hamisa Mobetto. Ugomvi wa Hamisa Mobetto na Zari unajulikana na unaeleweka kabisa, hakuna mtu ambaye anaweza kuvumilia. Lakini ugomvi wa unapozungumzia Wema Sepetu mahusiano yake na Diamond, kidogo unajua kunakuwa na ukakasi, kwa sababu Wema Sepetu aliachana na nani? Na Diamond. Alafu baadaye ndo tukamwona Zari ameingia kwenye mahusiano na Diamond. Kwa hiyo sijajua inakuwaje kwaje, lakini ndo hivyo bana. Kumekuwa na vineno vineno vingi sana hapa. Zarina Hassan anakuwa anamtupiaga mwenzake kitu ambacho huenda kinadhihirisha kabisa kwamba hawa watu hawako sawa. Nilikusogezea story nikakwambia Zarina Hassan amemjibu, kuna mtu aliuliza kuhusiana na Manunu wake kwamba ile picha ambayo Zarina Hassan alikuwa amembeba kimbwa kile, unaona? Alikuwa amembeba kimbwa, watu wakawa wanasema jamani, mbwa wa Manunu, I mean huyo mbona kama Manunu na mambo mengine kama hayo. Lakini pia kuna mmoja akasema wewe, umesikia Wema Sepetu alivyokujibu vibaya. Kwa labda ni hasira, mpaka nikwambia labda ni hasira ya Zari kuona kwamba Wema Sepetu amemjibu vibaya ile jibu lake ambalo nitakukumbusha baadaye kidogo. Lakini the way alivyomjibu yeye Zarina Hassan, kusema kweli tulitegemea labda Wema Sepetu atakuja huko na mapovu kama yote, atachefukwa, lakini Wema amemjibu kistaarabu sana Zarina Hassan. Mbali na kwamba lile jibu lake lilikuwa na kejeli kwamba amebaki kichwa tu, Wema wa watu kakonda kabaki kichwa tu, mara ana njaa yeye kipindi hiki cha mwezi wa Ramadhani, Zarina anatoa chakula bure, kwa hiyo aende akale chakula bure, labda njaa ikipungua atakuwa sawa, unaona. Lakini Wema Sepetu hakutaka hata kujibu vitu vikubwa sana. Alichokifanya Wema Sepetu, kuna video ambayo ameipost kwenye Instagram page yake, then akaandika, kugombana na watu wazima ni kujitafutia laana, na mimi nina heshima sana na mimi nina heshima sana kwa wakubwa zangu, pia ni msikivu, nafanyia kazi ushauri. Anakwambia kwamba yeye kugombana na watu wazima ni kama kujitafutia laana hivi. Kwa hiyo yeye watu yani huwa anaangalia watu wenyewe. Kwa kama ni mtu mzima huwa anajikalia zake tu kimya kwa sababu hataki kupata laana. Lakini pia ana heshima sana kwa wakubwa zake, na pia yeye ni msikivu, anafanyia kazi ushauri. Kwa hiyo labda, na unafahamu kabisa huu ni mwezi mtukufu, unajua kwa maana kwamba kuna vile vitu ambavyo inatakiwa vipunguze, unaona. Na mara nyingi sana Wema Sepetu akiwa na hasira huwa anatoa hasira zake zote, unaziona. Anasemaga kabisa yeye akiandika hivyo kidogo anakuwa anapumua, yani moyo wake unakuwa haukereketwi tena. Lakini hapa amemjibu kistaarabu kabisa kabisa, japokuwa hajamtagi mtu, lakini kwa kuwa tunajua yanayoendelea, ni moja kwa moja ile jibu amepewa Zarina Hassan kwamba yeye Wema Sepetu hapendi kugombana na wakubwa wenzake, ana heshima sana. Kwa hiyo anamheshimu Zari kama mkubwa mwenzake, I mean kama mkubwa wake, unaona, kama ni mkubwa kwake, lakini pia yani ana heshima hivyo. Kwa hiyo hakutaka kuzungumza chochote, hakutaka kugombana naye wala nini. Kwa hiyo yeye amenyamaza zake kimya yapite, kwa sababu anafanyia kazi ushauri. Watu wamemwambia Wema, sasa hivi wewe tulia tu, fanya zako mambo yako na mambo mengine kama hayo, kwa sababu mtu wenye matunda ndio siku zote unapigwa mawe. Na Wema Sepetu anapitia mashambulizi mengi sana, anapitia skendo nyingi sana, lakini amekuwa ni mtu ambaye akiamua ndo hivyo ananyamaza, akiamua ndo hivyo. Kwa sasa hivi ameamua kujinyamazia, kwa maana kwamba anamheshimu Zari kama mkubwa wake ama kama ni mkubwa kwake. Wengine wanasema kwani Wema Sepetu ni mdogo au ni vipi? Sasa comment ni nyingi sana, unaona. Na umri wa Wema huwezi kulinganisha na umri wa Zari. Zarina Hassan ni mkubwa, kampita Wema Sepetu, unaona. Kwa hiyo ni bado heshima itaendelea kutawala pale pale. Comment ni nyingi sana. Kuna wengine walianza utani pale wa kufuturu kutokana na vyakula ambavyo aliviposti Wema Sepetu.
Kwa maana ya kwamba yeye aliposti msosi, yani msosi na nahisi ameposti hivi msosi, yani pale meza imechefukwa, kumjibu Zarina Hassan kwamba mimi sina shida ya chakula, nakula, lakini hivi nilivyo ndo nimependa niwe hivi, yani kwamba mwili wangu huu sio kwamba unahitaji chakula ili ninenepe. Hataki kunenepa. Wema Sepetu alituambia hataki kunenepa, hapo alipo ndo amefika hapo na hataki kupungua wala kunenepa tena na mambo mengine kama yone, ameridhika na mwili wake. Kwa labda hiyo video alikuwa anamthibitishia kwamba hana shida ya chakula cha bure kutoka kwake na mambo mengine kama hayo. Kwa Romy Johnson akacomment akasema ndio mnafuturu dadangu msikivu. Dulavana akamwambia nipo njiani na kuja kwako shemu. JB akasema da Wema usinifanyie hivi, unaharibu funga yangu. Sasa huku mwishoni sasa ndio comment nyingi sana zinazohusiana na issue ya Zari sana Wema. Kuna huyu mwingine akacomment akasema wali wa msaada kutoka South Africa. Unaona, kwa sababu yule kule Zari alisema kabisa kwamba yeye anatoa chakula cha msaada mwezi huu mtukufu. Huyu hapa anasema bora mtu mwenyewe ana miaka 56 anataka kuzeesha bure. Huyu hapa anasema ni kweli Zari amekuzidi vitu vingi mno, fanyia kazi ushauri wake. Huyu hapa anasema kwa utoto gani ulionao ka jamani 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 jamani. Huyu hapa anasema kugombana naye tu watu wazima tumekuruhusu. Yaani kagombane naye tu watu wazima tumekuruhusu. Mwingine akasema Wema Sepetu kabisa my sis, ukimya ni jibu tosha kwa mpumbavu. Mwingine akasema kwani yeye anasemaje? Mwingine aka comment akasema kwamba mumtagi mwenye ujumbe wake aje huku jamani, mi naogopa Solax. Mwingine akasema nakukubali sana mami, this is how you throw a good shade. Huyu hapa anasema chakula tunacho, msaada wake akagawe Uganda kwao. Mwingine akasema Zari ni mtu mzima, lakini kila kukicha kubishana mitandaoni, anataka kuongelewa kupitia jina la Wema, msio akasonya pale. Huyu hapa anasema kagombane tu, mimi naomba ligi liendelee, haijalishi we Chikonda yeye tumbo, yani for now Zari ni 3.0. Unaona. Huyu mwingine akasema kwa utoto huna shoga, kisa umejiweka kwenye mop, sorry na kupenda, ila ukweli uambiwe mpenzi, huna utoto. Mwingine akacomment akasema jamani, si ungetulia tu Madam Wema, hapo umeshamjibu, anaona kama ujumbe ushakupata, we ungetangulia, we ungetulia kama hujui kinachoendelea. Ah, umetuangusha bana. Ya jaribu kumwambia Wema Sepetu, unasema kugombana uwezi, lakini mpaka hapo tayari umeshamjibu, bora hata ungenyamaza, kwa sababu kama tayari umeshajibu hivyo, kule anajua kabisa kwamba huyu mtu ujumbe umempata na umemuuma, ndio maana amejibu. Kwa hiyo design fulani hivi kama amewaangusha mashabiki zake. Huyu hapa anasema Dawema kimya ndo jibu poa mai wangu. Unaona. Huyu hapa anasema kwa hiyo umemjibu yule bibi wa Sauzi kwamba unakula. Mwingine aka comment akasema kwamba kabisa silence is the best weapon, let her age in peace. Unaona. Huyu hapa anasema wakubwa waheshimiwe, wasije kwenda kufanya interview ingine Al Jazeera na BBC. Mwingine akacomment akasema Wema Sepetu kukaa kimya ni jibu la mjinga, kamwe usionyeshe udhaifu wa kumjibu adui, utazidi kumpa nguvu ya kujiona yeye ni bora. Muone kama limbukeni my love, naendelea na maisha yako, usimpe adui chance sweetheart. Mwingine akamwambia ngoja kesho I mean, ngoja kesho kutumie video ya maandalizi ya Idi. Huu ni utopolo unatuonyesha, ndio maana Mondi anaganda South. Anyway, mwingine akasema kwa hiyo wewe unajiona mdogo hapo, unaona. Mwingine akacomment akasema jamani jamani jamani, Wema na kamwili chako hilo bomo litakalolipuka kutoka South, msukumo wake utauweza. Yaani anamaanisha kwamba bora hata angekaa kimya, kwa sababu tunavyomfahamu Zari hawezagi kukaa kimya, huwa anaenda sambamba na ugomvi mpaka pale utakapo toweka wenyewe. Kwa hiyo kupitia hili labda naye anaweza akajibu, kwa sababu hata lile jibu la Zari amelijibu kutokana na majibu ya Wema Sepetu pale alipojibu kwamba alivyoulizwa Wema Sepetu kwa habari ya kwamba vipi kuhusiana na ile jibu la Zari, I mean kukwambia kwamba unatafuta kiki maneno wako hajapotea ila umemficha. Ndio Wema Sepetu akajibu akasema akajibu kwenye ile interview akasema kwamba ukiwa mwizi utahisi kila mtu mwizi, ukiwa muongo utahisi kila mtu muongo, na ukiwa muhuni utahisi kila mtu muhuni. Pigia mstari. Kwa hiyo labda amechefukwa zaidi Zari, ndio maana akafanya nini? Akacomment vile, yani akamjibu vile. Ndio maana watu wanasema hapa kwa kuwa amekujibu vile na we tayari umemjia tena huko umemjibu, japokuwa so direct, lakini anaweza akakushushia jibu na bomu atakalolilipua huko, sidhani kama na mwili huo utaweza kustahimili jamani. Huyu hapa anasema bora Ramadhani imeisha, mchambane vizuri.
Huyu hapa anasema hivi, kumbe amringani madam japo aliingilia. Jamani. Huyu hapa anasema ndio, anasema yule dada yako ndo maana unawaheshimu, ila ana wivu kweli, basi Nasibu uko South anakutaja sana. Sijui amemaanisha kitu gani. Huyu hapa anasema sana, jibu liko poa sana Wema, ndio maana nakupendaga sana. I see comment nyingi sana. Anasema maisha ya visasi ni mizigo katika mioyo ya mwanadamu, ni sawa na kuchukua kisu kisa kujikata na maumivu usikie mwenyewe. Huyu hapa anasema mama yako alikufundisha kuwa sio heshima kujibizana na wakubwa zako. Safi sana. Mwingine akakomment akasema achana na watu waliokula chumvi. Komenti nyingi sana. Huyu hapa anasema kweli Wema achana naye kizee yule, umri wa kuingia uchawini umefika. Jamani, hajapata wa kumjibu. Mimi ni mshamba wa Insta ila ningemjibu akakoma. Unaona? Komenti nyingi, lakini wengi sana wanamshauri kwamba Wema Sepetu anyamaze kimya. Huyu hapa anasema hunaga uswahili Wema wangu, kiache kizee kina stress na ujana, unautupa mkono. Unamtupa mkono, unaona? Yaani anasema aachane naye kwa sababu ana stress na ujana ndio hivyo, unautupa mkono. Huyu hapa anasema mwambie ajiulize ulitokea familia gani na yeye wapi, anajiona bouncer anyway, wa mutani, yani miguu minene kama ya King Kong. Nimemwona anataka mimba ingine, nimemzumu vizuri, kesho acha idi ishe mutatuambia. Anyway, kwa hiyo comment ndo hivyo bana, watu wanamshauri Wema Sepetu aachane naye kwa sababu kwa kuwa ndo hivyo ni mtu ambaye ni anaheshimu wakubwa zake, bali basi aendelee tu kukaa kimya kwa namna moja ama nyingine. Na hapa ameposti picha video ya chakula akimaanisha kwamba hana njaa kama ambavyo Zarina Hassan amemjibu au amemaanisha kwenye ile posti zake pale ambapo shabiki alivyomwambia Zari, we mbwa wako hajapotea kama wa Wema, alafu Wema akakujibu vibaya, ndo Zari akajibu akasema it's Ramadhani, natoa msaada. Unaona, she could use some free food. Naona kabakisha kichwa tu, hiyo ni njaa, let her eat some food, she will be fine. Kwa hiyo Zari alimtaka Wema Sepetu ale chakula, labda atakuwa sawa, kwa sababu ni njaa ndo inamsumbua, maana kimebaki kichwa tu. Kwa hiyo yeye Wema Sepetu alichofanya hajamjibu mbovu wala nini, amemwambia tu kwamba kugombana na watu wazima ni kujitafutia laana, na yeye anaheshima sana kwa wakubwa zake, pia ni msikivu. Kwa hiyo kwa maana hii yeye kama Wema anamheshimu sana Zari kwa sababu ni mkubwa wake. Zari huenda ana hasira, unaona, ana hasira naye na sijui ni kwa nini ana shida naye, unaona, kwa namna moja ama nyingine, au labda ni bifu lao ni lipi. Wewe mwenyewe utadrop comment yako kuniambia kile ambacho unakikumbuka labda kuhusiana na maisha yao ya mahusiano kwa Diamond Platnumz, kwa sababu unaona kabisa kwamba Wema Sepetu alafu baadaye akaja Zari. Kwa hiyo unavyoangalia angalia kama hakuna uwiano fulani hivi, au labda Wema ndo angetakiwa awe na hasira zaidi kwa sababu labda Zari ndo alimchukua mtu wake ama ni vipi, me I don't know. Anyway, wewe uta drop comment yako kuniambia, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia. Lakini pia kitu kingine ambacho nataka nikukumbushe, Zarina kuna si, I mean, Wema Sepetu aliwahi kuzungumza kwa habari ya kwamba ni kama Zari anayaishi maisha yake, kwa maana ya kwamba watoto wale alikuwa anatamani yeye amzarie Diamond Platnumz, alikuwa anatamani maisha yale ya Zari ndo ayaishi yeye na Diamond, lakini ikashindikana. Kwa hiyo huenda bado ana yale maumivu kwa sababu alivyotoka yeye ndo akaja Zarina Hassan na mambo mengine kama hayo. Anyway, kwako mtazamo wako ni upi? Drop comment yako, lakini usahau kulike na kushare, usahau kutufuatilia mara kwa mara kwa update mbalimbali za kijanja za burudani utazipata hapa hapa. Mary Joseph nikutakia.